Taarifa za msiba zimenipata mimi, niko Morogoro vijijini, kijiji kimoja kinaitwa Mgazi jana. Kwanza asubuhi nilipoamka saa 12 mkewe alinipigia simu kwamba bwana, rafiki yako Jengua yuko tight sana, anaumwa. Sijamuuliza nini kinachomuumiza, lakini kaniambia anaumwa. Nikamwambia niko mbali, lakini nitajitahidi nije nimuone. Saa 1:30 ananipigia simu tena mkewe, huku analia, yuko tight kabisa, analia, yuko serious, analia. Vipi rafiki yako hayupo duniani? Nilichokifanya tu nikawaaga wale mabwana kwa jamani, mpaka hapa tulipofika nitarudi tena kuja kufanya hii kazi, lakini kwa sasa hivi nipeni ruhusa nikamzike ndugu yangu bwana Jengua. Kwa kweli hata wao walipokea kwa masikitiko sana, nilijisikia vibaya sana. Basi mimi nikafanya usafiri jana ile ile mpaka saa 2 nikafika Ubungo, na leo asubuhi nimefika hapa msibani, na kwa heshima na taadhima ya familia hii ya Jengua wamenikaribisha chumba cha maiti. Nimemuaga bwana Jengua mimi mwenyewe kwa mkono wangu na nimemwombea dua leo hii, na nimepata nafasi ya kumzika makaburini. Familia yake imeniteua mimi. Sasa sijui kama usia mwenyewe alitoa au Mwenyezi Mungu au kwa heshima ya familia.
Mara ya mwisho unazungumza naye kabla hajafariki ilikuwa ni
Mara ya mwisho wiki 3 zilizopita tulishuti sinema moja Goba Mbezi. Tumeongea na tumelala gesti moja, ila vyumba mbalimbali. Tumelala tukaongea mambo mengi sana, lakini hali yake nilikuwa namuona kama sio ya kawaida. Kanambia kaka, mimi miguu haina nguvu, akienda kama anataka kujikwaa kwa ndio kwa mara mwisho nikutana naye hapo Goba Mbezi.
Urafiki wako na marehemu Jengua ulikuwa wa aina gani?
Urafiki wangu mimi na marehemu Mohamed Fungafunga maarufu Jengua ulikuwa nusu ndugu, wa kushauriana, wa kusaidiana hali na mali, ni nusu ndugu. Hapa nimepotelewa na ndugu, alafu urafiki wetu ulikuwa pacha wa kucheza sinema. Kucheza sinema mimi na Jengua, hata Kipande, Shomari Kipande anajua na Bi Mwenda, basi inakuwa kazi inakuwa kubwa sana kwa kweli. Pacha, kusaidiana na kushauriana mambo ya kimaisha, mimi na Jengua ndo tulikuwa hivyo.
Ni pengo kubwa sana.
Ni pengo kubwa sana kumpata tena msanii mtu mzima kama Jengua na kukaa na kushauriana, na wakati wenyewe huu tuliokuwa nao sasa kwa kweli ni ngumu, maana tulikuwa tunavumiliana. Kuna watu walikuwa wanamwambia maneno machafu sana Jengua kuhusu mimi, lakini Jengua anakuja ananiambia mimi, tunamaliza. Kuna watu walikuwa wananichafua mimi na Jengua yupo anakuja ananiambia. Kuna watu walikuwa hawapendi mimi na Jengua tukae pamoja, lakini tunakaa tunakutana tunayamaliza. Kwa kweli yeye amekufa, mimi niko duniani, yeye hana kinyongo na mimi, na mimi sina kinyongo na yeye, na ndio maana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na heshima ya familia nimekaribishwa kwenda kumuaga Bwana Jengua. Yeye.
Asante sana na pole sana.
Asante sana, nashukuru sana.